Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKubanga. Bwana ABIKubanga bwana ameamua kuweka wazi kuhusiana na vitu ambavyo vinamuhusu bibie ZUCHU, kwa sababu nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba mambo ambayo yamemkuta ZUCHU bwana, ZUCHU amepanic, ZUCHU amemind, hususan kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kumhusu yeye na DIAMOND na Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole bwana, kuna issue ambazo amezizungumza hivi karibuni, imeonekana kwamba ni kama vile anampiga vita ZUCHU kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inasemekana kulikuwa kuna ugomvi ambao ulikuwa unaendelea low key kati ya Juma Lokole na ZUCHU. Na sababu kubwa ni kwamba inasemekana kwamba familia ya WCB pale bwana hawamtaki ZUCHU, yani nazungumzia Mama Dangote na Esma hawamkubali ZUCHU kwa namna moja au nyingine. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana. Sasa Juma Lokole naye pia ameungana nao na ZUCHU analijua hilo, na ndio maana hata kumekuwa na ugomvi kati yao, na hata siku ambayo ZUCHU ameenda kufanya interview, Juma Lokole alisingizia kwamba anaumwa ili mradi tu asikutane face to face na bibie ZUCHU pale Wasafi. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba the end of the day ni kwamba hivi karibuni bwana, kuna ujumbe ambao umewekwa na ZUCHU baada ya Juma Lokole kufanya interview na kaka wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, ambapo ujumbe wa ZUCHU umekuja kuelezea kwamba wanamdhalilisha na kwa nini DIAMOND amekaa kimya. Kutokana na hivyo basi, ZUCHU akaamua kufuta ile yuko chini ya WCB katika bio yake, ameamua pia kumunfollow DIAMOND. Sasa ABIKubanga amekuja kulizungumzia swala hilo, ambapo amedai kwamba ZUCHU bwana anaonekana yuko serious sasa hivi, kuna uwezekano wa yeye kuamua kujitoa katika lebo ya WCB au Juma Lokole aondoke pale WCB. Na of course Juma Lokole tayari ameshatangaza kuacha kazi kutokana na the way ambavyo ZUCHU alivyo mind. Umeona bwana? Kwa hiyo vita imekuwa kubwa na ABIKubanga amelizungumzia hilo, ameonyesha kwamba ZUCHU amechechamaa kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Msikilize hapa ABIKubanga ambaye huyu ni shabiki mkubwa sana wa Konde Gang na amekuwa akikosoa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pale WCB. So this time around amelizungumzia swala hilo, nataka umsikilize hapa.
Unajua kuna kitu kimoja nimegundua leo. Yaani mzee wa Kudele, Juma na mama yake Sadala, inaonekana jambo lao hili moja. Yaani
Sasa hapo akisema mzee wa Kudele anamaanisha kwamba Ricardo Momo ambaye ni kaka wa DIAMOND Platnumz ambaye ndiye alikuwa anafanya interview siku ile na Juma Lokole na kulizungumzia swala la ZUCHU kuwa king'ang'anizi kutaka ndoa na DIAMOND, japokuwa DIAMOND hana mpango wa kuoa kwa sasa hivi akiwa kama mtu mzima, maamuzi yake ni hayo. So akisema mzee wa Kudele anamzungumzia Ricardo Momo, kaka wa DIAMOND Platnumz.
Unajua kuna kitu kimoja nimegundua leo. Yaani mzee wa Kudele, Juma na mama yake Sadala, inaonekana jambo lao hili moja. Yaani inaonekana mission yote wao ndo wameipanga. Yaani inaonekana mzee wa Kudele na mama yake Sadala wapo close sana, kwa sababu hata issue ya mzee Nyange yeye ndo alitumwa. Umeshaelewa? Kwa sababu ukijiuliza ameenda kufanya ile interview ya nini, haupati jibu. Na kwa nini Juma muulize lile swali, haupati jibu. Na kwa nini mzee wa Kudele alijibu baada ya kupunch, haupati jibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni mchezo, wameamua kumchafua King'ang'a na King'ang'a.
Yeah, so hapa ABIKubanga amegusia issue ya Mzee Nyange. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna interview pia ambayo Ricardo Momo au Mzee wa Kudere kama anavyoitwa ni kwamba aliendaga kufanya interview siku moja Wasafi, then Mama Dangote akapiga simu na akatambulisha umma kwamba Ricardo Momo ni kaka wa DIAMOND Platnumz, kwamba baba yao ni mmoja ambaye anaitwa Mzee Nyange. Umeona bwana, Salum Nyange. Na huyu Mzee Abduli ambaye amekuwa akilalamika mitandaoni kwamba yeye ndio baba wa DIAMOND lakini hapati support yoyote ile kutoka kwa mwanae, ni baba wa kufikia, kwa sababu Mama Dangote alienda kwa Mzee Abduli kuishi na Mzee Abduli wakati tayari ana ujauzito wa DIAMOND kutoka kwa Mzee Salumu ambaye alikuwa na familia nyingine, ambapo hiyo familia nyingine watoto waliowazaa ndo hao wakina Mzee wa Kudere pamoja na Idi Santos, yani Ricardo Momo na Idi Santos. Kwa hiyo siku ile huyu Ricardo Momo alivyoendaga kufanya interview ndo ukweli ukafahamika kwamba oh, okay, kumbe Ricardo Momo ni kaka wa DIAMOND Platnumz kwa sababu baba yao ni mmoja, yeye na Idi Santos na Fatuma Kimwana. Alafu huyu Mzee Abduli ni baba wa Queen Darleen, ni baba wa kufikia wa DIAMOND kwa sababu ana pia vile vile alikataa kumlea DIAMOND. Kwa hiyo japokuwa alikuwa anaishi na Bi Sandra, lakini alikataa kutoa matumizi au kumhudumia DIAMOND kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana. Kwa hiyo Mama Dangote alikuwa anapambana yeye mwenyewe kwa sababu baba DIAMOND Mzee Abduli alimkataa DIAMOND, na Mama Dangote siku ile akaweka wazi kwamba iwapo kama Mzee Abduli angemkubali kumlea Diamond, basi moja kwa moja asingekosa mtoto. Sasa hivi Diamond angekuwa kama mwanae, kwa sababu hata hivyo alimlea japokuwa sio mwanae wa kumzaa biologically, lakini angekuwa anakula matunda sasa hivi ya Diamond iwapo kama angemkubali kule awali. Lakini kama kule awali alimkataa na kumnyanyapaa kwamba sio mwanae, sasa hivi anachotaka ni nini? Kwa hiyo hivyo ndivyo siku ile ile interview ilikuja hivyo na ukweli ndio ukafahamika. Kwa hiyo Abikubanga anadai kwamba hata hii issue pia kama ile interview Abikubanga anadai kwamba ilipangwa na Mama Dangote pamoja na Ricardo Momo wafanye vile ili waweke ukweli bayana kwa jamii kwamba Mzee Abduli sio baba biologically wa Diamond Platnumz. Baba wa Diamond anaitwa Mzee Nyange ambaye ni baba pia wa Ricardo Momo. Kwa hiyo anadai kwamba Abikubanga ile ilikuwa imepangwa na Mama Dangote, na hii pia interview ambayo imefanywa jana na Juma Lokole ambayo imekuja kumtibua ZUCHU, Abikubanga anadai na yenyewe nao pia ilipangwa vile vile na Mama Dangote kwa ajili tu ya kuleta mazonge kwa bibie Zuhura.
Na raundi uko serious.
So
Sababu nimemchungulia mpaka YouTube amefuta ile NW nini sijui.
msikilize hapa Abikubanga. Msikilize hapa Abikubanga alichoendelea kuzungumza.
Unaelewa? Kwa sababu ukijiuliza ameenda kufanya ile interview ya nini? Haupati jibu. Na kwa nini Juma muulize lile swali? Haupati jibu. Na kwa nini mzee wa Kudele alijibu baada ya kupunch? Haupati jibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni mchezo, wameamua kumchafua King'ang'a, na King'ang'a raundi yupo serious. Kwa sababu nimemchungulia mpaka YouTube amefuta ile NW nini sijui. Yuko very serious na cheki na kima. Kwa sababu mmezoea kumchafua chafua King'ang'a. King'ang'a mwenyewe mama yake star vile vile, msimchukulie poa. Raundi hii mmempanda kichwani, hakubali. Umeshanielewa? Lazima life jitu. Yaani kama hawataondoka hao wawili hao, mzee wa Kudele na wewe mwenzake, au ikiwezekana na mama mtu kabisa. Kama hawatatimuliwa basi anatimuka yeye. Yaani raundi wapo serious. Sawa bana King'ang'a, niko nyuma yako.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Juma, sorry, huyu ni Abikubanga. So hapa kuna comment. Kuna mtu amesema kwamba bwana, tangu nianze kufuatilia leo ndio nimefurahi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, eti nimesikia King'ang'a anakuja Konde Gang. Kuna mtu amesema kwamba bwana, uko nyuma ya nani kaka? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, niko nyuma yako au sio? Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, ameyatimba mwaka huu, ngoja tuone wataishia wapi. Kwa sababu kwamba leo umekuwa King'ang'a timu au vipi? Unamsupport bibie. Kwa sababu bwana, wewe hujajua wanataka kuzima issue ya Harmonize na Abigail Chams. Achana nao kabisa. Shtuka mwanangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona? Kwa mtu akasema kwamba bwana, big up Kubanga. Kuna mtu anasema bwana, sasa akiondoka ana bilioni za kulipa. Kuna mtu ameuliza hivyo. Yeah, of course, kutokana na kwamba policy ya pale WCB bwana, wakisha invest pesa zao ukitaka kutoka inabidi uwalipe, na kuwalipa bwana sio pesa ya kitoto, ni mabilioni ya fedha. Kwa hiyo je, ZUCHU akitaka kutoka pale WCB ana mabilioni ya kulipa? Watu wameuliza hivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.